Tatu. Good. Leta hizo pesa. Eh, bosi. Deal done.
Sawa sawa. Kazi nzuri.
Mama Nyaso.
Be.
Ah. Sasa mama,
Be.
ilikuwa ni mwisho tarehe. Huyu ndo Nyaso mwenyewe?
Ndio, kwa mwanangu.
Nyaso. Mwisho tarehe 29 mwezi huu, mwezi wa 10.
Ndio mwenyekiti.
Na hii ni tarehe 5. Mimi nifikiri sasa umekuja kusaini tu hapa kukabidhi nyumba.
Hapana mwenyekiti. Naomba tu useme tu neno moja, uniombee, waniongezee muda mwenyekiti.
Vipi sasa mama?
Nipe tu muda. Nitamalizia tu pesa iliyobaki mwenyekiti.
Sasa mama Nyaso, unafikiri anaweza akakubali?
Pesa iliyobaki ni ndogo sana mwenyekiti, kuchukua nyumba yangu mimi nitaishi wapi na mwanangu mwenyekiti? Mwenyekiti. Nisaidie mwenyekiti.
Nisikie kitu mama Nyaso. Mama Nyaso.
Baba.
Na ni fedha iliyobaki ni shilingi ngapi?
170,000.
Mnayo hiyo fedha?
Sina mwenyekiti.
Sasa haya kiko wapi?
Mwenyekiti,
Tunaomba tusaidie. Tupo chini ya miguu yako, tunaomba tusaidie mwenyekiti.
Na Nyaso ananichanganya.
Ndio mwenyekiti.
Mwanao huyu.
Mwanangu Nyaso ndio.
Nyaso huyu. Sasa mama Nyaso na Nyaso, leo sijaamka vizuri. Yaani siko sawa kabisa na haya mambo yanayoendelea hapa na pale. Mimi nafikiri hili jambo kesho.
Mwenyekiti, hatuna pa kulala, nyumba imechukuliwa, sisi tutaenda wapi?
Mama Nyaso hamna ndugu.
Basi tulale tu hapa tuisubiri hiyo kesho.
Hapa ofisini?
Nyumba wameshachukua mwenyekiti, tutalala wapi?
Hiyo haiwezekani.
Tunaomba utusaidie.
Ah, hiyo hamna.
Tusaidie tu mwenyekiti, tulale basi hapa hapa mwenyekiti.
Hapa hapa.
Mwenyekiti, kwa leo tu.
Ah, sawa, unanichanganya lakini katika hili. Ah, hili. Hili haiwezekani. Hebu nyuka. Ah, kwani hamna ndugu? Hamna ndugu hapa mjini?
Mwenyekiti, tulale tu hapa.
Wewe, haiwezekani kulala ofisini. Mama, nani?
Yes, hello.
Naomba tuonane na jambo la muhimu sana. Location 101.
Tafadhali nahitaji kujua naongea na nani?
Naomba tuonane. Haina haja ya kunifahamu.
Kaka, kuna shida.
Shida ya kwako binafsi au ya kifamilia?
Yaani kaka.
Basi, sichelewi kurudi. Basi nawahi. Nitakuja tuzungumze.
Ah, Nyaso, nimefurahi kukuona, maana tuna muda mrefu hatuonani.
Mi nipo.
Acha uongo. Hivyo unajua nimekutafuta sana.
Mi nipo tu.
Ah, sawa, tuachane nayo. Alafu kuna taarifa ambayo nilipata kuhusu mzee Mtata kuwa alichukua nyumba yenu.
Ni kweli alishachukua nyumba yetu na mpaka sasa tunaishi kwa mama mkubwa. Waswahili walisema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini sisi hatukupata hata haki yetu. Lakini mpaka sasa bado tupo tunahangaikia kumlipa deni lake.
Poleni sana, lakini hayo yote ni sehemu ya maisha. Halafu Nyaso, samahani, naomba nikuulize. Nimekutana na Sengura. Vipi, mpo safari moja?
Sengula?
Ndiyo.
Acha masiala wewe.
Nyaso, mimi na wewe hatujawahi kutaniana, na hiki ninachokuambia nimekiona kwa macho yangu mawili.
Sengula si alikufa?
Ilisemekana hivyo, lakini ukweli ni kwamba Sengula hakufariki, bado yupo hai.
Kweli?
Yaani muda sio mrefu amepita.
Ameelekea huku?
Yaani kapita hii njia kaelekea huko juu.
Nilipigana nikiwa peke yangu, nilipenda nikiwa na majeraha, nilijaribu kusamehe dunia.
Hodi.
Karibu.
Habari?
Salama.
Samahani, nimemkuta Sengula.
Una shida naye gani?
Nilikuwa na shida naye. Sijui nimemkuta.
Hayupo.
Samahani. Unaweza ukanisaidia mawasiliano yake?
Sawa. Lete simu nikuandikie.
Asante.
Karibu.
Location. Mbona sikuoni?
Haina haja ya kunifahamu, nimeshakwambia. Geuka nyuma yako.
Hivi wewe ni nani? Na mbona unajificha?
Uwe na kazi njema. Hicho nilichokupatia ni msaada mkubwa sana kwako.
Halo? Halo? Nyanso. Sawa, nakuja. Nilipoteza matumaini baada ya kusikia kwamba umepelekwa vijijini. Nilipitia wakati mgumu sana.
Hapana, sio kwamba nilichagua mimi, ila ni njama za mama yangu. Mimi mwenyewe nilijua naenda tu kusalimia, badala yake sasa nikahamishiwa na shule huko huko.
Sasa unahisi mimi ningefanya nini? Maana mtu ambaye nampenda walimweka mbali na mimi, na naamini umbali una mambo mengi. Nyanso, tukiwa hapo nakumbuka nini?
Ili eneo linanikumbusha vitu vingi sana. Nakumbuka hii ndio sehemu tuliyokuwa tunapenda kukutania, lakini nasikia ulioa.
Ni kweli, lakini baada ya kuaminishwa kwamba uwepo wako tena wewe kurudi kijijini haitowezekana.
Kwa nini hakunisubiria? Na kwa nini hakunitafuta? Ina maana ulishindwa hata kunitafuta?
Nilijaribu kila hali, nilipambana, niliweka kila jitihada, lakini sikufanikiwa. Ndani ya moyo wangu na nafasi yako, isikufiche, unaishi kila wakati. Nilipitia ndoto nyingi, nilipitia kumbukumbu nyingi, na hili eneo linanikumbusha vitu vingi sana, ahadi, viapo vingi tulifanyia eneo hili.
Unajua iliniuma kiasi gani? Unajua maumivu niliyokuwa nayapitia? Nilivyorudi tu nilisikia umekufa na haupo tena duniani. Iliniuma sana.
Nyanso, natambua kupitia hisia yako, natambua kupitia macho yako, natambua kila kitu ndani ya moyo wako. Nahitaji kuwa na wewe kuanzia sasa.
Na kama utapuuzia, basi sitojutia kukupoteza.
Kalunde, mambo?
Poa, vipi?
Kiukweli nimeshindwa kujizuia. Nahisi hisia zangu bado ziko kwako.
Hivi wewe, lakini tulishamalizana mimi na wewe. Sasa kwa nini unanipigia simu?
Hapana, hayo yote niliongea kwa sababu nilikuwa na hasira, ila nimegundua umuhimu wako kwangu. Kalunde, niamini ninachokwambia. Nahisi nimeanza kupoteza kila kitu. Nahitaji mimi na wewe tuongee. Nahitaji uje nyumbani hapa tuongee kila kitu kiishe.
Hapana, mimi siwezi kuja sasa hivi. Afu kizingatia sasa hivi tayari ni usiku. Kwanza kakaangu yupo nyumbani. Siwezi kutoka.
Kalunde, kwa unataka kuniambia kwamba kaka yako ana nafasi kubwa kwako kuzidi mimi?
Sikia nikwambia Shrafu. Utanisamehe kwa sasa. Mimi siwezi kuja muda huu. Alafu tutaonana kesho, naomba nilale.
Hello? Hello? Hivi Kalunde ananichukuliaje? Kumbe nijui vizuri. Namfuata huko huko aliko sasa.
Tafadhali, tujuane. Wewe ni nani?